Ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha.
Samahani sana mume wangu. Sikujua kama leo utakuwa na mgeni ndani. Ningejua nisingeingia kwa fujo. Lakini mume wangu, jua mimi nina moyo. Nina moyo pia mume wangu. Najua wewe nilijali sana. Na kila mwanamke utakayekutana naye atakwambia wewe ni fundi sana. Ila mume wangu, tambua mimi nakupenda. Nakupenda mume wangu. Kumbuka ndoa yetu ina wiki 2 tu. Unafanya nione mume wangu niumie, si ndio? Unafanya moyo wangu niumie, si ndio? Sitachoka kukupigania mume wangu. Nitafanya kila jitihada ubaki kuwa mume wangu. Dada, usijali. Mimi ndo nitawapisha. Mkimaliza starehe yenu, nitakuja nichukue mashuka niende nikafue. Niko nje na kusubiri mume wangu. Naomba nichukue mtandio wangu nijistiri.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa niko kwa moto, mapenzi hayapo tena.
Samahani kama nitakuwa nikuharibia siku yako ya leo.
Penzi
Lakini hiki hapa ni chumba changu mimi na mume wangu halali wa ndoa. Nilikuwa na ombi. Kama utakuwa unamhitaji mume wangu, nilikuwa naomba ufanye naye huko. Kwa sababu chumba ulichokitumia na kitanda ulichokitumia ni kitanda changu mimi na mume wangu. Tafadhali, wewe kama mwanamke mwenzangu, uiangalie iko upande wa pili. Sidhani kama utakuwa unanielewa. Naumia sana sana. Ni mume wangu halali wa ndoa, nimekwambia. Nisikilize binti. Cha kwanza unatakiwa uende kuongea na huyo mume wako na sio mimi. Alafu labda nikukumbushe tu kitu kimoja. Kuna kitu wewe huna na ndo maana mume wako kanifuata. Mimi nina vitu adimu ambavyo wewe hujawahi kumpa. Kwa hiyo ninachokushauri tu, ongeza zaidi. Sawa? Wala mume wako asingeweza kunifuata. Ila pole my dear. Pole sana, sawa? Mchana mwema. Samahani. Asante sana kwa ushauri wako. Nitaongeza hivyo vitu ulivyovitaja kwa mume wangu. Lakini nilikuwa nakuomba nikuombe tena kwa mara nyingine. Kutana na mume wangu sehemu nyingine na sio hapa. Na ukumbuke mimi ni mwanamke mwenzio. Uwe na siku njema.
Letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa.
Mume wangu, sitamani furaha yako ipotee. Nimekusamehe kwa kosa lako la jana.
Umemaliza hicho ambacho nataka kunieleza?
Hapana mume wangu, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. James, ndoa yetu ina wiki 2 mpaka sasa. Nilikuwa sitamani kuona kuna mtafaruku wowote kati yako mimi na wewe. Mume wangu, mimi nakupenda sana.
Ushamaliza kunieleza huo ujinga wako unataka kunieleza? Nisikize nikwambie. Leo ndo naamini maneno ya wahenga wanaosema bora upotee njia utaelekezwa, sio upotee mke wa kuoa. Najilaumu sana kwa nini nilikuwa mwanamke kama wewe. Mwanamke hauna mvuto hata kidogo. Yaani nikilala na wewe sina hata hisia, nahisi kama nalala na mwanaume mwenzangu. Yeah, of course. Mimi nilitegemea naoa mwanamke fulani ambaye anaijua michezo, yaani mwanamke fulani hivi, yaani kuna kitu nilikuwa nakihitaji kutoka kwako, lakini sioni chochote. Yaani upo tu, upo kama sanamu.
Sawa mume wangu, niambie basi kitu gani niongeze au wapi nakosea?
Mimi nafikiri ungerudi kwanza shule, uende ukafundwe, ujue jinsi ya kuishi na mume, ujue jinsi ya kumwendo mume. Mimi naona nilikurupuka tu kuoa kiukweli, lakini laiti ningekuchunguza mapema nisingesubutu kuoa mwanamke kama wewe.
Mume wangu, sawa, labda umechoka na huko sawa, naomba basi tungeingia ndani.
Siwezi kuingia ndani. Naingia ndani nafanyaje na mwanaume mwenzangu? Kwanza unanipotezea muda. Ushamaliza?
James, naomba basi nionee huruma na maongezi na wewe.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujaji.
James.
Yes, mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, nilikuahidi kwamba ikifikapo siku ya Ijumaa nitakuletea filamu mpya kabisa kutoka kwa Donta Family inaitwa Best Wife. Hii ni filamu mpya kabisa ambapo tunaanza nayo na episode 1 hapa hapa kwenye Movie In Swahili. Basi kama unaitaka movie hii, basi subscribe channel yangu ili uwe unapata update ya movie hii kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Humu tumemwona Hoti ndio starring wa movie hii, pia tusimsahau James, pia yumo Hana. Ni bonge la filamu, sio la kukosa kila siku ya wiki. Kwa hiyo subscribe channel yangu ili uwe unapata update ya movie hii. Asante pia nakutakia utazamaji mwema.
Napenda kukukaribisha kwenda kuitazama series mpya kabisa kutoka kwa Donta TV. Hii ni Movie in Swahili, kama kawaida yetu ni kukusogezea burudani karibu yako. Tayari sisi tumeishaitazama dakika 28 hivi tukazikata. Starling wa movie hii kama kawaida ni James, Oti, Anna, Twaiba na wengine kibao. Story imebezi sana kwenye mapenzi na usaliti. Hapa sini inafunguka, mke wa James anamfumania James, lakini binti huyu amekuwa mstarabu sana, japo kamfumania mume wake, lakini akuona sababu ya kumfanyia fujo mumewe, aliamua kumsamehe. James kutokuwa na heshima kwa mkewe, aliendelea kumfanyia vitimbwi pale nyumbani, alibadilisha wanawake kila kukicha, lakini mke huyu alivumilia hii yote, anampenda sana mume wake. Mke wake na James alijaribu kutafuta ushauri kwa watu ni namna gani ya kuishi na mume akupende, lakini ilishindikana. Aliendelea kudharauzika kwa James kila siku. James kubwa anachodai kwa mke wake huyu ati ajui mapenzi, yupo yupo tu kama gogo, eti ana radha yoyote, yani anaishi kama na mwanaume mwenzake.
Maneno haya yalimtoa machozi mke wa James. Basi fuatilia kujua zaidi nini kitampata mke wa James. Asante na kwa heri.